Kwingineko, kamati ya usalama kaunti ya Murang'a kwa ushirikiano na bodi ya kutoa leseni za biashara ya vileo katika kaunti hiyo inaweka mikakati kadhaa kuhakikisha idadi ya vilabu inapungua kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa mujibu wa mratibu wa kaunti hiyo Patrick Mukuria, kuna zaidi ya vilabu 2000 katika kaunti hiyo na tayari bodi imepokea zaidi ya maombi 3000 ya maeneo mapya ya vilabu vinavyotaka kufunguliwa. Aidha, wanachama wa bodi hiyo watakagua maombi hayo na kutoa utaratibu wa jinsi idadi hiyo itakavyopunguzwa.
Ni.
We are now embarking on trying to reduce the number of bars in our county. We really have that concern, especially in the Mount Kenya region and also in Murang'a, where currently we are having around over 2,000 bars and around 2,000 applicants.
We cannot afford to be corrupt on this exercise. Otherwise, whoever will be caught engaging in corruption so that they can license this bar, I think appropriate action will be taken, and a very stern one for that matter. If you compare the numbers of bars and the number of schools, you'll be shocked. One, you take a sub-county like Gatanga. At the moment, we have 349 bars or alcoholic outlets against 92 schools.
Na mtazamaji, kumbuka hatua hii inakuja wakati ambapo serikali inaendelea kufanya juhudi pamoja na viongozi eneo la kati mwa Kenya kupunguza